Pia akapata information ile ile. Nikasema sasa hapa kitu cha kufanya lazima na mimi nimfanyie mabaya. Unasikia? Lazima nimfanyie mabaya. Sasa kipindi nataka nitoe hela ili ushemeji yangu na yeye amkomeshe. Mungu akaniambia usifanye, kumbuka aliyokufanyia na yeye. Kuna mazuri alikufanyia. Nikasimamisha. Lakini nikamwambia waganga wanisaidie kutengeneza mambo yao ili wachawi wasiendelee kunisumbua. Ndugu yangu, imekuwa mtihani. Nilivyoambia kwa hiyo nyumba, ndio nikaenda kwenye mtandao nikakutana na demu mwingine, baadaye nikakutana na demu mwingine, ikawa sasa nawafanya wao wademu wawili bila kujua. Na nikauliza mganga mmoja, huo mganga wa kienyeji, nikasema bwana, sasa hao wawili nagonga wote, unayeona anayenifaa kuwa mke wangu niwe naye ni nani? Akanionyesha ule mwingine, kumbe amenionyesha ule mwingine na yeye ni chama. Tumeanza kupendana naye, tunapendana naye, tunapendana naye na huyo mwanamke. Siku nyingine sasa hapo tunapendana naye, nakuwa naenda kuangalia ule mtoto wangu Illinois. Siku moja nikasafiri, tukaenda kule, nikamwambia mzee, nikaona mzee kweli naye ako anateseka. Nikamwambia mzee, inabidi wewe uje uishi kwangu, nitakulipia chumba. Mzee akakubali, tukakuja naye. Ndugu yangu, tulipokuwa naendesha gari wametutuma maradi pa eh? Lakini hatukufariki. Wakawa wanataka mimi niko naendesha, yeye nipotee nipate ajali. Tukafika salama. Mzee wangu hana kazi, najaribu kumtafutia kazi. Unasikia hapo? Nilivyokuwa hivyo sasa. Mimi naishi nyumba chumba kimoja, wengine mavyumba, na mzee nikampangia chumba. Sasa mimi na huyu demu tukaanza kuwa tunaishi pamoja na ana mtoto. Alikuwa na mtoto, kumbe sikujua ana mimba tena. Kwa sababu tulipendana, ana mtoto mdogo, nikamwonea huruma. Sasa akaniambia kwa sababu kitambi kilikuwepo, akasema bwana, tuwe tunatumia condom, sitaki kubeba mimba mapema. Kumbe ana mimba ya mtu mwingine, lakini sikujali. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mkoo na watoto wawili. Tunaanza kuishi na mzee, story story. Mzee nimemjajia form, anapata hela fulani. Nikamwambia mzee nisaidie hela, akasema hapana. Kumbe mzee naye hela anazituma kwa mademu. Mzee wangu ni mtu anapenda mademu. Siku moja nimechukua simu yake nikaona mademu, nikaanza kuwatukana. Sasa bifu ya mimi na mzee kaanzia hapo. Mwambia mzee, lakini naona hii nyumba, ngoja nitoke nikodi nyumba vyumba viwili. Mimi cha kwangu na mke wangu, wewe cha kwako. Mzee akasema mimi siwezi. Kwa sababu hakupenda jinsi gani natukana na mademu wake kwenye simu yake. Nikahama, nikatoka vyumba viwili. Nilipofika kule vyumba viwili sasa. Si tumelala mimi na demu. Tunasikia sauti za watoto. Mimi nikatoka nje. Kuangalia nikakuta ni paka mbili ziko kwenye pembe. Mama watoto anasema, hao nawajua. Ni familia yangu inanifuata. Nikasema hatari. Sasa Mungu akaanza kunionyesha. Nikasema wewe Mungu alivyonionyesha, sio bali unaenda kuwa mchawi kama wenzako. Ikawa hivyo mzee nimemwacha kule, naanza kuambia watu mimi nimemuibia hela ndio maana nimenunua gari. Kwa sababu nimenunua gari nyingine moja nikampa mama watoto asisumbuke kupeleka mtoto wake kliniki na hiyo mimba nini. Na gari nimempa ndo anatumia kwenda kulala na wanaume wengine. Lakini Mungu kwa ananionyesha tu lazima msamehe, msamehe, msamehe. Unaona? Ndio kwa hivyo mimi na mimi nikawa ninagonga watu. Nagonga wanawake wengine. Nikasema siwezi kumpiga. Lazima niwagonga watu wengine. Kuna msumbuanishi mmoja alinipigia bwana, kuna ishi na kusubiri. Nikawa ni issue fulani, kumbe naenda kumgonga. Siku moja Nakuta na mimba, amejifungua mtoto wa kiume. Huo ni mtoto wangapi? Watatu niko naye. Na nilimgonga kipindi na huyu niko naye, nagonga huyu na huyu na huyu. Nilikuwa nagonga kama watatu hivi. Sasa tumeanza kuishi na huyu, huyu naye anagonga kwa sababu mimi nilikuwa nasema ukilala ukinicheat sikupigi, na wewe nakucheat na double. Kama umelala na mwanaume mmoja, mimi nalala na wanawake watatu. Unaona? Ilivyokuwa hivyo sasa. Nalala na wanawake wengi, nikaanza kuwa nafanya party sasa, wanawake nini, wanawake, wanawake wengi. Na huyu mama watoto ndo alikuwa analeta madema ananiletea, nagonga. Sasa siku moja akaniambia, bwana, nilikwambia kitu wataniua. Nikasema kitu gani? Kuna mama amekuja, tumepeana mkataba au nalala na wewe ila sikuue. Sasa nikaona picha, kumbe ni mama yangu amejibadilisha. Ndio pale nawaambia wachawi wanalala na watoto wao. Aibu. Kumbe akaniambia, umedhani umelipa hela kwa mtaalamu amekufunga, lakini huyu mama ana nguvu nyingi, wamekutapeli hela zako. Nikasema hatari. Sasa mimi nikiwa nalala nilikuwa nasikia nalala na watu wengi, roho inakimbia, nasikia kama wananipiga mikuki, wananichoma, yani napita juu, niko natembea nasikia niko napita kwenye moto, vitu vingi, mapaka huko wananifuata usiku kucha, nasikia fujo ya watu nini. Huyo mdada alivyosema hivyo, amekubali na huyo mama nini na nini. Yaani nikaanza kuingia tabu sana. Siku moja nimenunua hiyo gari nyingine, wakanibia gari. Siku nyingine ndugu zake wakaja wakasema wanataka kuishi kwa mimi, nikawaruhusu, wakaanza kunitukana. Siku moja wakataka eti wanichinje na kisu. Mdogo wangu kwa sababu anatembea na bunduki akasema ukimchoma kisu na mimi nitakupiga risasi. Ndio ametoka nje wakaenda kuvunja vunja gari yangu hiyo. Haikuishia hapo. Siku moja naongea na wanaume anasema oh, ndio wanaume wanafanya nani? Nikachukua simu yake nikaivunja. Nilivyoivunja kesho yake akanitia polisi wakanifunga. Lakini nimemaliza tu masaa. Nilivyotoka akasema mbona wewe hukukaa muda mrefu? Mwaka akaniambia niendelee kumsamehe. Nyumba hiyo tumeiacha tukaenda nyumba nyingine. Nyumba nyingine tena naenda kazini, anafanya mambo kama yale yale. Sasa mimi nikaona siwezi kumpiga, nimeshaingia jela nini. Nikaanza akiwa anafanya na akifanya na mwanaume, mimi nafanya wanawake wawili. Na tena naleta video namuonyesha. Najirekodi niko nagonga, namuonyesha. Nikasema sitokuweka mkono, sitokupiga. Siku nyingine sasa ananitia watu waje kuniua, wakageuka wakawa marafiki zangu. Siku nyingine tena akaanza kunipiga, nikamtia polisi nikamweka jela. Nikamsamea akarudi tena. Akaitia marafiki zake kwa sababu kuna nimeona alikuwa amelala na mwanamume mwingine, wamemchangia mwanaume mmoja, wako wawili. Nikasema mimi vyote nimeviona. Hivyo kuwa naongea akafoka akanitia huo jamaa mume wake nini, wakaja tu anipige. Sasa tunaanza kubishana, wenye nyumba wameona kwenye kamera, ikabidi watufukuze kwa hiyo nyumba. Sasa ndio tukahamia kwa nyumba nyingine sasa. Ndugu yangu tulivyohamia kwa hiyo nyumba sasa, kwa ni mtihani. Hapo nilibahatika kuzaa naye mtoto mmoja. Baadaye akasema anaweka block control sasa mwingine na mimi. Alipoweka hiyo block control, bahati nzuri akabeba mimba vile vile. Sasa hapo fujo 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 fujo, mara nakuja, mbona hukufi, mbona hufanyi hivi, mara kisha mbona sikufi, kuna nini? Wanataka kukuua, lakini unatumia nguvu gani? Una power gani? Tukawa tunaishi kwa mambo kama hayo. Mimi nateswa sana, nateseka hivi na hivi na hivi na hivi. Na wanawake wote nilikuwa nao, nimeishi nao, hawapiki, hawafanyi usafi.
Mimi natoka kazini, napika msosi, nakula, wanakuja kula nini na nini. Wenyewe tu kazi yao ni kitandani tu. Kasema Mungu, sasa haya mateso nateswa kila wakati ikoje? Kwa sababu mimi nimekosa mtu wa kunitia moyo. Lakini watu wengi walikuwa wanaona kama mimi naishi maisha mazuri, kumbe ndani natembea na vidonda, moyo wangu umeoza. Kuna siku moja nimemaliza karibia wiki mbili, moyo wangu haudundi, natembea kama nimekufa, yaani natembea kama mzimu fulani hivi. Nikamwambia yule mwanamke, nikasema mbona natembea kama nimekufa? Anasema yeye mzimu amekuwekea ndio unatembea nao. Akasema Sasa kipindi hicho sasa, unajua mama alikuwa ameshakuja, ameshahamia huku Utah, amefikia kwa mtoto wake. Na kipindi sasa amefikia kwa mtoto wake, mimi nikawa napeleka huo kijana wangu kwake, nasema ngoja niangalie kama tamuua. Napeleka sasa siku moja akaniambia usirudishe mtoto kutokana na shemeji yako amemkataa mtoto. Sasa nikasema shemeji yako. Sasa nikakumbuka yale amenifanyia mwanzoni, nikapata hasira sana. Nikasema sitarudi kwake, hata namba nimekaushia. Sasa hapo sasa Mungu anaanza kunionyesha sasa. Kumbe mama hakuja kwa mtoto wake eti kwa sababu amehama, amemletea uchawi kumkabidhi. Kwa sababu navumilia, alikuwa ni mtu amepitia maajali mengi, mara nagonga gari nini. Sasa ule ilikuwa ni mpigo amempiga mpaka kubali uchawi. Mimi nikawa naviona naendelea kuomba. Sasa huu mwezi wa 5 mwaka uliopita nikatafuta sasa nani psychic. Wale watu wa Marekani wanapima nini na nini, nikalipa dola 130. Wakaangalia wakasema, bwana, hawatafuti wewe, wanatafuta nyota yako, kile uko nacho. Wamekitafuta tangu uko mdogo. Ndio maana hadi leo hawajafanikiwa kukipata, ndio maana vita ni vingi. Sasa unaweza kunisaidiaje? Anasema ukitoa dola 750 nitakusaidia. Mimi nikafanya hivyo. Nikatoa hizo dola 750. Huo ni mwezi wa 5. Lakini hakuna kitu chochote kimebadilika. Hapana, vile vile. Inaonekana yeye ndio ameongezea sasa.